Leo lazima tumpimie shetani. Biblia imesema hivi, kama ametuchanganyia sisi tunamchanganyia maradufu. Hiyo amen sio ya watu wenye hasira, tunamchanganyia. Ameambiwa yule aliyepanda farasi mwekundu aondoe amani kwenye nchi, auwe, na ameua. Hiyo ndio kazi yake. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema amekuja ili achinje na kuharibu na kuua. Full stop. Hiyo ndio kazi yake. Leo tunaomba amani kwenye nchi ili iweje? Ili tumuondoe anayeondoa amani. Hujanielewa? Is a matter of replacement. Tunamtoa shetani, tunamkalisha Yesu. Oh, haujanielewa. Yesu hawezi kuja kwenye familia yako hujamkaribisha. Wengine hawajanisikia. Nenda kamuulize mwandishi wa kitabu cha Ufunuo, anasema nagonga wapi? Mlangoni. Ukifungua tunaingia, usipofungua shauri yako. Kwani hapa kuna mtu amebembelezwa kwamba aise, naomba tu aise, nimechelewa huku nje niingie? Amesema nagonga, ukifungua nafanya nini? Kwa hiyo kuna jamaa aliyewahi kuingia akaondoa amani kwenye hiyo ndoa. Usifikiri alikuja tu kirahisi rahisi namna hiyo, alitengeneza mfumo. Is a process. Shetani anaweza kukaa nawe miaka hata 20. Wewe unataka kukaa na Yesu siku moja tu akufanyie kila kitu. No. Shetani anakaa nawe hata miaka 20 kwenye kusudi hili la kuondoa amani tu kwenye hiyo ndoa. Akifanikiwa anasogea mahali ingine. Haimsumbui ni miaka mingapi. Lakini nataka nikwambie hivi, wana wa Israeli walikaa Misri miaka 400. Ilipogonga time ya Bwana, haikujalisha Farao amesema kitu gani, walitoka wote. Paka kondoo zao, paka ng'ombe zao, paka punda wao. Haya, ngoja nikwambie, ngoja, haukuwahi kujua hii. Mungu akawaambia msiache dhahabu, fedha, beba. Kwa hiyo dhahabu na fedha sio ya shetani, ni ya kwetu. Na leo tunamnyang'anya, tunabeba. Haleluya! Mtu mmoja anaweza akasema amen. No, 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 no. Mtu mmoja anaweza akasema amen. Inawezekana umepita kwenye matatizo miaka 10. Acha nikwambie, is a 0 second. Sekunde 0 zimesalia uanze kushangilia na kupiga makofi namna hii. Oh, oh. Nisikilize, muujiza wa mtu hauko kule, hauko kule, uko ndani yako Mama Lema. Maandiko yanasema hivi, Mungu hayuko kule, hayuko kule, yuko ndani yako. Leo nataka uanze kuproclaim your miracle. Anza kusema Yesu, anza kujitokeza, anza kusema ndani yako, kansa itaondoka yenyewe, inategemea kiwango chako. Anasema ndani yangu kuna nguvu inayonitia, inayonisogeza. Leo nataka hiyo nguvu inuke ndani yako, hiyo kansa ichape mwendo. Hallelujah. Hallelujah. Unajua shida ya walokole ni moja. Wanasubiri kubandikwa mikono ndio ugonjwa uondoke. Jibandike mikono leo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Unajua nilikuwa naangalia hii Ufunuo, anasema akapewa kuondoa amani na kuua. Leo tunawaondolea wao amani. Piga kelele kwa Bwana. Akamwambia asisalie hata huyu. Leo kwenye mipaka ya taifa la Tanzania hatutaki kuona nyungo zinaeleaelea angani, hatutaki kusikia vitu vingine. Tunataka tumuone Bwana, tunataka tumuone Bwana, tunataka tumuone Bwana kwenye hiyo ndoa. Haiwezekani uanze biashara halafu uishie kwenye madeni. No, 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 no. Leo nataka nimwambie Mungu wangu aliyenituma mahali hapa, ni lazima uwe tajiri kama tajiri wengine. Haiwezekani unaolewa kwenye familia halafu unaambiwa unajaza tu hii familia, wewe umekaa tu huku, kwa nini hauzai watoto? Let me tell you something, this is a good news. Lazima upakate mtoto na upige mluzi namna hii. Rabashaka. Hallelujah. Hallelujah. Ningekuwa mimi wewe ningeshapeperusha kabendera hata ka Israeli namna hii, hata kama nikakitambaa, hata Haleluya. Haleluya. Ninachukia kuona unatembea huku unanyoshewa vidole, yule hajawahi hata kuolewa, hajawahi hata kuvishwa pete. Leo hii tunaenda kubadilisha. Tunaenda kubadilisha. Haleluya. Maandiko yananiambia nimemuona Bwana anakuja kama umeme. Nataka nimuone anakuja kwako. Anawasha nuru kwenye hiyo ndoa, anawasha nuru kwenye familia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, nisikilize. Siku moja nilikuwa ninaomba, nikaona kama ninakufa kufa mahali fulani hivi, nikaona eti kama nimekufa napelekwa kwenye jeneza. Kabla sijafika nikamwambia shetani, siingii hapa. Na mimi nataka nikwambie hivi leo, wamekuandalia jeneza, hauingii hapo. Haleluya! Hakuna mtu atakayetoka Marekani, hakuna mtu atakayetoka Uingereza, hakuna mtu atakayetoka Kenya aje abadilishe mazingira ya taifa lako. Ni wewe mwenyewe. Leo unaomba mahali hapa. Leo, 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 leo badilisha. Mungu yuko na wewe. Aliyekuwa Marekani, yule Mungu aliyekuwa Uingereza, yule Mungu aliyekuwa Israeli, yuko mahali hapa leo, anaweza akabadilisha taifa lako. Ukisema, ukisema, ukisema leo. Haleluya. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie kaa mkao wa kugeuka leo. Mgeukie tena mwambie kaa mkao. Mwambie tena kaa mkao. Mwambie tena kaa mkao. Mwambie tena kaa mkao. Mwambie tena kaa mkao. Haleluya. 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 Kuna neno moja ambaye mamangu mzazi huwa anapenda kulisema sana. Mmoja anapiga makumi elfu, wawili wanapiga maelfu, watatu wanapiga mamilioni. Leo tuko hapa mamilioni tunapiga. Haleluya! Iwe kwenye familia yako, ni wewe ambaye unaweza kusema shetani nyamaza kuingia kwangu. Nobody else. Ni wewe ambaye umepewa mamlaka. Na leo nataka Mungu akupe mamlaka ile ya kimbingu ambayo Mungu alisema na Nebukadneza, akamwambia mpaka utakapojua kwamba mbingu ndio zinatawala duniani. Na leo tunataka tuambie wachawi na washirikina wa Tanzania, mbingu ndio zinatawala duniani. Oh. Ngoja nikupe hii dondoo kidogo kabla muda wangu sijakimbia hapa. Tuna kipengele ambacho kinazungumzia juu ya ukombozi. Ukombozi. Nataka leo Mungu akomboe ndoa yako. Nataka leo Mungu akomboe Watanzania wote. Hautaondoka hapa ulivyoingia. Narudia tena, hautaondoka hapa ulivyoingia.